Mheshimiwa Naibu Waziri, utusaidie na Watanzania waweze kuelewa tunaposema madini ya kimkakati tunayataja madini gani?
Ni ya kimkakati kwa sababu ya vitu viwili vikubwa. La kwanza, dunia imetafsiri kwamba tunahitaji madini ambayo yanazalisha nishati rafiki kwa mazingira, kwa binadamu, na hivyo ni madini ambayo yanatupelekea kwenda kwenye green energy, kupunguza hewa ya ukaa na joto duniani. Hayo madini kwa mfano, na ambayo sisi pia tunayo Tanzania, kuna nickel, kuna copper ambayo wanaita shaba kwa Kiswahili, kuna madini aina ya gesi yanayotafuta chini ya ardhi inaitwa helium, kuna madini adimu ambayo pia yanapatikana chini ya udongo, kuna graphite, kuna madini kama jasi, manganese, yako mengi. Ukienda tu rare earth yako kama 17 hivi. Sasa hayo dunia nzima inayahitaji. Ni madini ambayo yanapochakatwa unapata bidhaa za aina mbalimbali. Unapata betri ambazo zinachajiwa na umeme na magari na mitambo mbalimbali inaweza kutumia. Unapata microchips ambazo ziko kwenye hizi simu hizi, kila mtu ulichoshika hapa, moja ya vitu vilivyotumika kuunda hii simu, hiyo laptop, hizi kamera zenu, mitambo ya kuendeshea ndege imetokana na madini hayo ambayo ni madini yanaitwa madini ya kimkakati, madini adimu. Umakakati wake tena uko katika dunia kusema kwamba haya madini tutafanyaje yaendelee kupatikana kwa muda mrefu, kwa uendelevu, tuseme hivyo, yawe sustainable. Kwanza kinachohitajika kikubwa ni utafiti, ili kila nchi ijue ina kiasi gani ya hayo madini na yanaweza kuchimbwa kwa muda wa miaka mingapi. Lakini pia wajue kwamba tutafanyaje ile iwe ina ile inaitwa renewable kwa Kiswahili, sijui ndio inaitwa jadidifu.
Jadidifu.
Je, tunaweza tukarecycle hii betri mara kadhaa mara kadhaa ili haya madini yasiishe kwa haraka? Kwa hiyo ndio maana inaitwa mkakati. Unawekea mkakati wa kuhakikisha kwamba kwanza yanapatikana na yanaweza yakawa recycled, kurudiwa rudiwa kutumiwa, lakini pia hayaathiriwi na mitikisiko ya dunia kama vita. Kama ikatokea athari yakakatika na dunia inategemea, dunia itasimama. Kwa hiyo yanahitajika yatafutwe, yachakatwe, yazalishwe na kutumika kimkakati.